Tujae ishu za mapato sijui na nini, acha Pamba wachukue, waendelee kujipambania na hali yao, sisi tupambanie pointi tatu, tuendelee kubakia juu pale kwenye kilele cha msimamo wa ligi.
Ali, sare ya mtani wako Simba dhidi ya Azam, kuna namna imekufurahisha kwenye zile hesabu za kutoa ubingwa wa ligi kuu?
Hakuna, haijanifaisha chochote kwa sababu mimi hesabu zangu ilikuwa ni kushinda mechi zote, ikiwemo na hao wawili ambao umewataja. Hao mimi na mechi nao, na plani zangu mimi kama Yanga ni kushinda mechi zote na wao wakiwemo. Kwa hiyo wao wapate sare, wafanyaje, wajue sisi mipango yetu ya kuchukua ubingwa itaanzia kwao kwa kuwafunga wao wote wawili.
Tarehe 8.
Yaani tarehe 8 huyu atakayekuja tutamfunga inshallah, atakayekuja tena mbele tutamfunga mpaka atakapomfikia Azam. Hiyo ni mipango ya Yanga kushinda mechi zake zote. Hatufocus saa hizi hapa na mechi za wapinzani. Wao wameshasikika wakisema kwamba na wanajivunia kabisa hadharani kwamba wanacheza mechi zetu. Sisi kama Yanga hatuna huo ulimbukeni. Sisi Yanga tunacheza mechi zetu wenyewe kwa sababu ndiyo njia mafanikio iko hapo. Ukiwekeza nguvu za ulimbukeni kama hivyo, leo ucheze mechi zako, kesho kacheze mechi za Azam, kesho kacheze mechi za Yanga, kesho kacheze mechi za Prison, mwisho wa siku unapoteza focus. Ndo kama hivyo unacheza mechi, kocha anakuwa mshangiliaji, anasahau kufanya sabu, watu wanafungwa kwa sababu focus ya timu haipo kwenye timu yao, focus ipo kwenye kurukaruka. Tuangalie Yanga anafanyaje, waje watie mkono mechi zetu. Kwa hiyo hiyo kujipunguzia focus kumeshaanza kuonyesha madhara kwao, ila sisi kama Yanga Afrika tunacheza mechi zetu kwa sababu kimahesabu tukishinda mechi zetu za Yanga tumekuwa mabingwa. Sasa why to focus na watu wengine? Sisi tuna focus na mechi zetu, tushinde, tuwe machampioni inshallah.
Wakati huo nao wanacheza pia Ali.
Wao wametangaza wanacheza mechi zetu sisi Yanga. Na sisi Yanga tunafahamu kila mechi ambayo tunacheza sasa hivi tuna wapinzani kama watatu wanne ambao wanakuja kutia nguvu Yanga ipoteze hiyo mechi. Na sisi hatuwazi huko na wala sio michezo yetu hiyo. Michezo yetu Yanga ni kujiandaa timu icheze vizuri kwenye mechi yake husika, tupate matokeo mazuri. Hayo mambo ya kucheza mechi za watu wengine, huu ni ulimbukeni ambao Yanga hatuko nao. Kwanza ni uzamani, alafu la pili unakunyima focus ya 100%. Wewe imagine kama sasa hivi walivyojitangaza wanacheza mechi za Yanga, wana mechi Arusha na Coast.
Na Coast.
Kwa maana yake wataacha kujiandaa na mechi ya Coast, waanze kujiandaa na mechi ya Yanga kwanza. Muda Yanga kishashinda mtu goli goli nyingi hapa, wanavurugwa, wanasahau kuandaa mechi yao, ndio yanatokea kutokea. Kwa mimi niwaambie watani wetu wasirukeruke sana, kwa sababu ligi hii bado michezo mingi iko mbele, michezo zaidi ya 10 inachezwa hapa. Tuendelee taratibu. Sisi Yanga focus yetu ni kucheza mechi zetu na tutapambana tupate matokeo mazuri basi.
Kuna story nimesikia bwana Ali kabla hujaondoka, nimesikia mmeanza kufanya mazungumzo na Gibril Sillah, mchezaji wa Azam.
Ndio nani huyo? Azam? Hapana, hapana, hapana. Hakuna ukweli wowote. Yanga Afrika kwanza hatujaanza mipango yoyote ya usajili wa msimu ujao. Tulichokianza ni maboresho ya timu yetu. Wachezaji ambao mikataba yao inamalizika, tumeshafungua mazungumzo nao na wako hapa kwa 90% wamesha extend mikataba yao ya kuendelea kubakia kwenye klabu yetu. Alafu mwisho wa msimu tutapokea ripoti ya benchi la ufundi maeneo gani tuongezee nguvu. Baada ya hapo tutaangalia aina ya wachezaji ambao wako sokoni. Kwa hiyo sio kweli kwamba tumefungua mazungumzo na Gibril Sillah.
Na hilo wazo halipo. Huo mpango haupo.
Sasa hilo wazo ni la benchi la ufundi.
Okay, mpango haupo.
Mpango huo unatoka kwenye ripoti ya benchi la ufundi. Kama wanamtaka Gibril Sillah, mimi kama mimi, maana sasa ni mimi kama mimi, sio mpango sawa benchi.
Lakini usiseme kiongozi.
Mimi kama mimi ukiniuliza nataka kusajili mtu Azam, nitakwambia ndio.
Ambaye ni nani?
Mimi ukiniuliza Yanga mna mpango wa kusajili mchezaji Azam, mimi kama msemaji ninavyoona nitasema ndio. Lakini sasa benchi la ufundi itaangalia, mimi sinaona pia.
Ipo haja.
Kwa sababu kama unakuwa na mtu anaweza kupiga pasi mita 30 na hiyo pasi ikamkuta Jonathan Ikangalombo, ikamkuta Clement Mzize, mtu akaanguka chini, kwa nini tuseme ndio?
Na ni miongoni mwa mchezaji ambaye amewahi kuja kucheza kwenu.
Mimi kama Ali Shabani Kamwe, kiachilia mbali ripoti ya benchi la ufundi, ukiniuliza kuna mchezaji unatamani atoke Azam aje Yanga, nitasema ndio.
Huyo mchezaji
Ambaye ni yupi Ali? Unatuficha sana.
Long passes.
Faisal.
Sasa kaangalieni pasi ndefu. Pasi ndefu.
Yamechika.
Pasi ndefu. Mtu analombaa yule.
Eh?
Kaangalia huku, kapiga kule. Yule beki alijua kama anatoka nje hivi, kumbe tayari Mzidane kapita huko.
Eh? Ilikufurahisha ile?
Azam bana wana mpango watu. Wewe mbaya ile. Dakika 89 unapiga pasi mtu anakimbia vile namna ile rafiki yangu, alafu hata mhurumii mwenzako. Bana Azam kweli, mimi kama mimi msemaji Naona kuna mtu atufaa pale. Kama benchi la ufundi likimleta kwenye ripoti zake, na mimi nitatoa maoni yangu kwa kiongozi bana, umchukue.
Alafu sio mbaya kurudi nyumbani.
Ai, sio mbaya, sio mbaya kabisa, sio mbaya kabisa.
Sio mbaya. Mlango ukiwepo wazi anaingia.
Sio mbaya kabisa. Na hatufichi hiyo dhamira yetu. Ikitokea hiyo benchi la ufundi kweli imesema, tunamrudisha. Sio jambo la kusubiri muda mrefu sana, wala haina haja ya kuficha ficha. Unaona watu wanajidanganya hapa katikati, wanajingatangata tu.
Wanajingatangata.
Ingia hapa atokee hapa.
Semaji, vipi Ikangalombo inaweza kawa ndo mechi yake ya kwanza kuwa?
Kocha sasa alikuja hapa moja moja. Kasemaje?
Amezungumza.
Atacheza.
Ameshazungumza Ametoa maoni yake.
Ikangalombo amezungumza kocha. Ikangalombo ni bomu tunaloliandaa mdogo wangu. Muuliza swali unaondoka.
Hapana.
Muuliza swali wewe.
Ndio.
Ikangalombo ni bomu tunaloliandaa. Muda wake wa kulipuka hauko mbali. Ndugu yangu. Ikangalombo kawaambie ni bomu ambayo tumeliandaa na muda wa kulipuka umeshakaribia. Sio muda mrefu.
Kwa maana sio leo, ila ipo siku.
Yaani muda wa kulipuka ili bomu la Ikangalombo umeshakaribia. Angeanza kuonekana muda mrefu hapa watu wangehangaika sana. Sasa kama alipuke pap wakutane naye.
Semaji.
Jonathan Ikangalombo huyo.
Kuanzia dabi anacheza. Semaji.
Inatosha.